Ni matumaini yangu buheri wa afya bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Elizabeth wa Yanga. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, juu ya kikosi chao wanaendelea kuimarisha ama kukibomoa. Ayo yatakuwa ni majibu ambayo ametuandalia kutoka kwake. Mimi sijui nini ambacho ametuandalia, lakini taarifa hii bwana inapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Mabingwa hawa wanazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapatiwa misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Kwa shilingi 21,500 tu unajipatia bati original yenye warranty ya miaka 10. Unasubiri nini? Fika kiwandani haraka upate bati zako zenye ubora na warranty ya miaka 10. Elizabeth, uko vizuri?
Niko poa sana.
Uzima upo? Yaani kama tumekualika kama ulivyoalikwa kwenye ile afra yenu ya utoaji wa tuzo wa Yanga, na leo umekuja kirasmi rasmi. Hongera bwana, umependeza mno.
Na mara moja moja lazima utupie kakoti ka namna hii.
Lakini tuzo zenu mlizifanya kichoyo sana, kwa maana sijaona watu wa timu nyingine kuwaalika, kwa sababu zile tuzo za kimichezo kuna watu wanatakiwa wajifunze kupitia nyinyi. Iko kibwagizo, lakini kwa nini mmewabagua watu? Sijamuona hata CEO wa JKT Tanzania, mabingwa wa michuano ambao mlikuwa mnashiriki, mngemwalika Jemedari Saidi. Kwa nini hamjamwalika hata Jemedari Saidi CEO?
Jemedari Saidi ni mwanaume. Tuzo za Yanga Princess zinahusiana nini?
Kwani Alfatiaji alikuwa kama nani pale?
Yeye ndo kama mwenye timu, kama mlezi.
Sasa na yule simngemwalika kama CEO wa timu bingwa kwenye mashindano husika?
Hapana, ungesema maybe tungemwalika Esther Chaburuma kama kocha. Lakini kuniambia tumwalike Jemedari Saidi ili hali yeye ni mwanaume na tuzo zinawahusu wanawake, utakuwa unakosea.
No. Sawa. Tuzo zenu bwana zimekuwa za kichoyochoyo hizi Yanga Afrika. Yanga Afrika, kwa nini mnafanya mambo yenu wenyewe wenyewe, hamtaki kushirikisha watu?
Kwa sababu tuko kivyetu vyetu, sasa unaona tuko kiyatima yatima.
Na ndio maana mnatengwa kila siku kwa ajili ya mambo yenu ya ajabu ajabu.
Na sisi tunavyotengwa, na sisi tunaamua kuwatenga, tunaamua kuandaa vya kwetu sisi kama sisi.
Sijaona wawakilishi pale walikuwepo kutokea bodi ya ligi TFF.
Haziwahusu.
Sasa haziwahusu vipi? Ndio wenye mpira wao Eliza.
Wachezaji ni wakina nani?
Mnashindwa kualika mamlaka kwenye mambo yenu muhimu.
Yani kiaje mpaka tuwaalike? Bodi ya ligi, TFF, tuzo haziwahusu.
Mnawaalika wenye mpira wao, wao ndio wanasimamia huo mpira jamani.
Wao wana tuzo zao watakazoziandaa, ni lazima watualike sisi ndio wadau wa mpira. Lakini tuzo zetu sisi sio lazima kualika bodi ya ligi.
Sawa, tuache hayo kwa sababu sio kitu ambacho nimekuitia kwenye kipindi siku hii ya leo. Yalikuwa ni mazungumzo baada ya kushiba, maana haya tuliyozungumza hayahusiani kabisa. Kwa hiyo tunasema kwa kuwa tumeshiba, ndio maana tumezungumza mazungumzo ya kushiba. Sasa tuzungumze mazungumzo ambayo yamefanya mimi na wewe leo hii tuwe hapa kwenye hii podcast ya Data Sports. Uko vizuri?
Niko poa.
Bana Mzize, taarifa zinaeleza kwamba anauzwa. Young Africans mko tayari, takriban bilioni 2 milioni 600 zinatajwa kumng'oa. Clement Mzize miongoni mwa wachezaji wadogo wenye uwezo mkubwa sana, miaka 21. Lakini pia Stefan Kiaziz ameshasepa, takriban bilioni 1 na milioni 800 za Kitanzania zinazungumzwa. Mbona kama mnakwenda kuibomoa timu yenu? Mnataka mwanze upya?
Nani kipindi wakina Kaseke wanaondoka, nani alitarajia kuwa watakuja wachezaji kama kina Aziz Ki na kuja kuonesha ubora
Na sasa Kaseke ilikuwa ni daraja la chini, watu wanasema hili mnaloling'oa sasa hivi ni mnatoa wachezaji wenye madaraja makubwa mno. Azizi, Mzize ni wachezaji wa viwango Afrika ujue.
ambao sisi ndo tuliwaweka na wakaonekana Afrika nzima. Na maana kipindi wanakuja kabla hawajaonesha kitu, hakuna aliyedhania kwamba wanaweza wakafanya vile walivyovifanya ndani ya Young Africans na wakaweza kuwa wachezaji wakubwa barani Afrika na kuweza kugombaniwa na baadhi ya vilabu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kuondoka kwa Aziz Ki na uamini uongozi mpaka unafikia hatua ya kukubali kumuuza, maana yake kuna mtu mbadala ambaye wameona anakuja kulikava eneo la Aziz Ki, ambaye kama hatashabiriana uwezo na Aziz Ki basi atakuwa ni bora pengine zaidi ya Aziz Ki.
Yes. Okay.
Maana Unaambiwa mpira ni biashara na huwezi kukaa na mchezaji miaka yote.
Sana. Very sure.
Hata Ulaya inaonesha, inaonekana kabisa mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi. Mchezaji ni mchezaji ambaye anacheza, kila mtu anamuona, anakubali kiwango chake na timu inavutiwa na kiwango cha mchezaji fulani, anathubutu kuweka kiwango cha pesa ambacho anaona anaweza akakubaliwa na mwenye mchezaji ili waweze kufanya biashara, kwa sababu hata mchezaji pia anahitaji, ana room ya kuangalia wapi akaangalie mafanikio mengine.
Yes. Yes.
Aziz Ki ni kitu gani ambacho hajatupatia? Pengine labda ni kombe tu la Afrika, lakini kwa mataji mengine yote ya ndani tayari ameshatupatia.
Ndio.
Aziz Ki alituvusha kwenda nusu fainali, robo makundi kwanza kombe la shirikisho.
Ndio.
Aziz Ki yani ametupeleka mbali zaidi.
Sana sana.
Na hata kombe la klabu bingwa dhidi ya Mamelodi, isingekuwa matatizo ya marefari wa bara la Afrika, pengine tungesema Aziz Ki ametupeleka nusu fainali, kwa sababu uwezo wake wa kushuti mbali na uwezo wake wa kuliangalia lango ulifanikiwa na akaweza kuweka mpira kambani, japokuwa matatizo ya marefa wa bara la Afrika yakaweza kung'amua kwamba sio goli.
Alipeleka nusu fainali. Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani Aziz Ki kwa vile alivyovifanya Young Africans, ana deserve kuondoka Young Africans kwenda kutafuta changamoto kwingine.
Na enjoy sana nikiwa nafanya interview na wewe kwa sababu nafanya na shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia mchambuzi nguli kweli kweli kwenye masuala ya soka. Huenda hii kofia ya uchambuzi watu wengi hawaifahamu, lakini sisi wachache tunajua, na namna ambavyo nalielezea boli nafikiri pia ndio watu wanaelewa, kumbe Elizabeth na yeye ni mchambuzi nguli. Tuache ushabiki na wanachama, tuzungumze kiuhalisia. Unafikiri kuondoka kwa Stefan Kiaziz pamoja na Clement Mzize, Young Africans haitasheki popote?
Watu wengi walijua akiondoka Mayele Young Africans itashake, lakini aliondoka na no doubt kwamba Mayele ni mchezaji mzuri kwenye eneo la mwisho.
Very sure. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu anapokuwepo, kocha anapokuja kocha au anapokuwa na timu katika mazingira yoyote, yeye ndo anajua kwamba umuhimu wa mchezaji fulani nilikuwa namtumia kwa staili fulani, au mimi nilikuwa naingia kwa staili fulani.
Yes. Okay. Yeah.
Sasa hivi naenda kumkosa mchezaji kama Stefan Aziz Ki.
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa niingie na approach ipi ili iweze kunipa faida zaidi. Kwa Mayele walikuwa wanatumia sana mshambuliaji mmoja, ambapo Mayele alikuwepo, Young Africans haikufunga magoli mengi na ilikuwa na mshambuliaji kinara ambaye ni Fiston Mayele.
Sawa. Sawa.
Nadhani walifikia magoli 64 kama sio 65 kipindi cha Mayele.
Ndio.
Lakini kuondoka kwa Mayele, Young Africans msimu ulioisha amefunga magoli 71, ambao hayo magoli unayagawanya kwa engo ya ushambuliaji wote, kila mtu alikuwa na magoli kuanzia 5 plus na kuendelea.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kugundua Max Nzengeli alikuwa na magoli 7, Mudathir alikuwa na magoli 8, Pacome alikuwa na magoli 7, Aziz Ki alikuwa na magoli 21. Ni jinsi gani mwalimu aliweza kutengeneza safu ya ushambuliaji isiwe inamtegemea mshambuliaji namba 9 peke yake, ila safu yote ya ushambuliaji iwe inahusika kwenye kutengeneza magoli. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu ana timu, anajua mchezaji ninayeenda kumkosa ni Aziz Ki.
Yes.
Kwa hiyo natakiwa nitengeneze timu yangu kwa approach tofauti na alivyokuwepo Aziz Ki ili niweze kupata matokeo.
Yeah, okay.
Nisitegemee kwamba, yani natakiwa nijue kwamba Azizi ameondoka, sio kwamba anaumwa baadaye atarudi. Kwa hiyo natakiwa nijue kwamba Aziz Ki hayupo kabisa.
Ndio, ndio.
Natakiwa nimwandae mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Aziz Ki, hata kama atakuwa anacheza tofauti na Aziz Ki, lakini nitengeneze safu ya ushambuliaji yote iwe inahusika kwenye magoli na iweze kutupatia ushindi, kitu ambacho ndio huwa kinatarajiwa kwenye mechi. Kwanza huwa ni ushindi wa pointi 3.
Yes.
Alafu magoli mengine huwa ni mbadala, lakini mwalimu yeyote anapoenda kwenye mechi huwa ana face kwanza alama 3.
Okay.
Ndio.
Ukitazama namna ambavyo timu yenu inahusishwa na madili ya kuondoka kwa baadhi ya nyota akiwemo Stefan Kiazizi pamoja na Waridi Mzize, unafikiri ni nini hasa ambacho kinafanya timu hii ihusishwe na kuondoka kwa wachezaji hasa kwa gharama kubwa mno?
Ni ubora wa wachezaji, kiwango walichokionyesha Stefan Aziz Ki na Clement Mzize. Haijalishi Mzize alikuwa anafunga au hafungi, lakini uwepo wake kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa ni chachu ya kuwaumiza mabeki kuendelea kujikipu bize na Mzize ili wengine waweze kuscore, au Mzize kuwepo eneo la ushambuliaji, yeye anakuwa ni chachu kwa mabeki Na viungo wakabaji kuweza kushindwa kuacha nafasi kwa uhuru, kitu ambacho kilikuwa kinampatia Mzize na faida kwa wachezaji wengine wanaweza kuscore.
Okay. Ndio. Waweze yes. Sawa. Ndio.
Sasa hivi unaenda kuyagawanya magoli walionayo Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji, kila mmoja ana magoli. Max Nzengeli ana assist 9 na magoli 5, Pacome ana magoli 9 na magoli 7, Aziz Ki alikuwa na magoli 9 na assist 8, Dube ana magoli 13, Mzize ana magoli 13. Kwa hiyo unakuja kugundua safu yote ile ya ushambuliaji ilikuwa inahusika kuweka magoli kambani, na mpaka kwa mabeki Baka ana magoli 4.
13, yes.
Kwa hiyo Jobu ana goli 1. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni jinsi gani mwalimu alivyoitengeneza timu kwamba yeyote anayefika kwenye eneo la mwisho na ana nafasi ana uwezo wa kuscore, kwa sababu kinachoangaliwa cha kwanza ni matokeo ya pointi 3.
Unaamini ya kwamba Yanga hii haitateteleka 2025-26 kwa sababu ya ubora wa jicho la viongozi wenu kwenye kusajili?
Ili Yanga iteteleke, labda wangekuwa wameondoka viongozi wa Young Africans, lakini kama wapo viongozi wa Young Africans sidhani kama itateteleka.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano kadha wa kadha yanaelekea ukingoni. Pasio na shida wala shaka yoyote, dirisha la usajili pia linakwenda kufunguliwa. Unadhani Young Africans watakwenda kuimarisha maeneo yapi ambayo kwa wewe unaona papo kuna shida?
Hasa ni kwenye eneo ambalo tayari Aziz Ki ameondoka, wanaenda kuboresha, na kwenye eneo la beki wa kati wanaenda kuboresha, na kwenye eneo la kiungo mkabaji ambalo ni eneo la Khalid Aucho.
Okay. Sawa. Ndio.
Ya, kila mtu hamna asiyojua uwezo wa Khalid Aucho, lakini umri unavyozidi kwenda anatakiwa aweze kupata mtu wa kuweza kupishana naye ili yeye asiwe anatumika kwa dakika nyingi. Pale anapokuwa anaanza yeye basi acheze dakika chache ampishe mwingine, au mwingine aanze afu yeye aje amalize kwa dakika chache.
Amalize.
Kwa hiyo mimi nadhani maeneo mengi ya kuboresha kwa Young Africans ni eneo la kiungo mkabaji na kwenye eneo la safu ya ulinzi.
Okay. Jicho lako la kiufundi zaidi msimu wa mwaka 2025-26, hapo tunaweza tukayazungumza yote kwa maana ya ufundi, lakini pia hata kiushabiki na wanachama. Unafikiri Yanga inaweza ikawa tishio zaidi ya Yanga hii akina Stefan Kiaziz?
Naamini hivyo.
Kwa nini?
Nimekuambia kwamba ili Yanga iteteleke labda waondoke viongozi, hasa engineer, mtu ambaye amekuwa akiingia yeye mwenyewe front kuangalia wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani ili Yanga iweze kuteteleka labda waondoke viongozi wa Young Africans ndio itateteleka.
Hauogopi ubora wa timu ambayo inasema inasuga kikosi, kwa maana wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wamefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ubora huo wa kusuka kikosi, endapo atakaposema sasa tumepata timu tunayohitaji, au fikiri kama huenda watakwenda kuzima na kuharibu utawala wenu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Niliwahi kusema siku moja kwamba kama ulikuwa unafuatilia Simba anachukua mataji yale mara 4 mfululizo, Young Africans ilikuwa ni abakuli.
Yes.
Kwa hiyo nikaja kuambia kwamba ikitokea Young Africans ana mzigo wa kutosha na Simba ana mzigo wa kutosha, kutakuja kuwa na upinzani mkubwa sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna timu bora ambayo haifungiki.
Okay.
Timu nyingi bora zinafungika.
Sawa.
Hata juzi Liverpool wamefungwa na Brighton, japo alitangulia yeye kupata goli, lakini Brighton walifanya comeback.
Very sure. Ndio.
Kwa hiyo hata Simba ije iwe bora kiasi gani, lakini bado kufungika atafungika.
Ndio. Sawa.
Simba akiwa anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Young Africans hakupoteza mechi nyingi. Young Africans alikuwa anasare mechi nyingi sana.
Yeah.
Alisare takriban mechi 12. Simba alifungwa na Ruvu Shooting, Simba alifungwa na Tanzania Prison. Huo msimu alipoteza mechi 2. Kilicho mfeva akachukua ubingwa ni kwamba alikuwa hana sare nyingi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani timu yoyote ile bora, hakuna timu bora isiyofungwa.
Ndio.
Tunawaona Real Madrid, tunawaona Liverpool, tunawaona Barcelona, unaona. Kwa hiyo Barcelona pamoja na kwamba ameshatoa ubingwa, lakini ndio timu iliyopoteza mechi nyingi ukikompea na Madrid. Madrid kilichomkosesha ubingwa ni sare nyingi. Amesare nyingi kuliko mechi alizopoteza. Kwa hiyo timu yoyote bora kufungwa inafungwa.
Okay.
Golikipa yeyote bora anafungwa. Anafungwaje? Ni vile wewe utaweza kutumia madhaifu yake, kwa sababu hakuna timu ambayo eti yenyewe ni bora ikakosa madhaifu. Hata kama timu ikipata matokeo uwanjani, sio kwamba ile iliyopata matokeo haikuwa na madhaifu.
Ila mpinzani wake ameshindwa kuyatumia yale madhaifu na yeye akaonekana bora, akaweza kuondoka na matokeo ya pointi 3.
Okay. Elisa, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako na uchambuzi mzuri ambao hauna makando kando yoyote.
Shukrani sana.
Karibu tena Data Sports, tunakutegemea na tunatarajia makubwa kutoka kwako.
Shukrani sana.
Ni Eliza huyo, miongoni mwa watu machachali kweli kweli ndani ya Young Africans na wana misimamo mizito. Leo hii umepata kumsikia kwenye upande wake wa pili namna ambavyo amechambua kandanda, amechambua kuondoka kwa Stefan Kiazizi na Walid Mzize, wakiwa kwa Azizi 100%. Mzize yanazungumzwa, lakini wakati wowote na yeye huenda akang'oka kama sikung'olewa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Vipi itateteleka? Anakuambia wananchi kuteteleka bado sana. Anasema labda viongozi wao waondoke ndani ya timu hiyo ndio huenda atateteleka, lakini si kuondoka kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji hawa hawa wameletwa na viongozi hawa hawa ambao tunawaona. Hakika maneno mazuri kweli kweli. Vipi kuhusiana na maneno kadha wa kadha? Basi tuta comment hapo chini na wewe utuambie namna ambavyo umemwelewa na nini hasa ambacho natamani kutoka kwake Elizabeth. Mimi naitwa Cisco, nguvu kubwa hapa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade. Mabingwa hawa wanasafirisha kutoka Guangzhou kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, ukisafirisha na wao bwana, gharama zao ni kitonga mseleleko. Fanya maamuzi pap, mzigo wako ufike chap. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru Wailalika. Maasalam.